Ya kwa mara nyingine tena katika update za KB TV, Kaka Benja TV Online. Usisahau kutufollow, kusubscribe na kubonyeza kengele ili kupata notification mpya za kila habari ya siasa, michezo na burudani pia kupitia Kaka Benja TV Online. Mwanawe Prisca Mjuni Fan Bado Montana to the boy. Leo tumeletea habari za kisiasa ya nchini DR Congo. Pia nakukumbusha kuwa nchini DR Congo ni nchi ambao inatawaliwa na vita sasa hivi kati ya nchi ya Congo, wanajeshi wa nchi ya Congo wa FARDC kupigana dhidi ya M23 ambao ni kundi linashutumiwa kuwa ni kundi la waasi. Sasa leo hii tunaweza kuletea taarifa za kutokana na wanajeshi wawili wa Tanzania waliofariki dunia mjini Goma kwa sababu ya usaidizi wa mashambulio dhidi ya M23. Yes. Wanajeshi wawili kutoka Tanzania wameuawa nchini DR Congo, mujibu wa jeshi la Tanzania, kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Ulinzi wa Tanzania, wanajeshi hao walifariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi ya upiganaji wa M23 katika maeneo ya Seke na Goma. Taarifa hiyo imeongezea kuwa wanajeshi wengine wanne wamejeruhiwa na shambulio hilo huko mjini Goma. Na sasa hivi wanapata matibabu mjini hapo hapo Goma. Usahau kuna KB TV Online, Kaka Benja TV. Usahau kusubscribe, ku like na kushare na kutufollow Instagram, Facebook, Twitter ili kupata taarifa kadha wa kadha. Hii hapa ni taarifa dhidi ya wanajeshi wawili wa nchini Tanzania waliofariki dunia mjini Goma kwa ajili ya kusaidia taifa la DR Congo. Walifariki dhidi ya mashambulizi na kundi la waasi la M23. Ya pia kuna wanajeshi wanne wa Tanzania ambao wameweza kujeruhiwa na sasa hivi wanapata matibabu. Yes, endelea kutufollow, endelea kutukaribia kwenye digital platform zote ili kupata taarifa mbalimbali. Na kufuatana na tukio hilo la wanajeshi wawili wa Tanzania kupoteza uhai, pia na wanajeshi wanne kujeruhiwa dhidi ya kundi la waasi M23. Sijui taifa la Tanzania au serikali ya Tanzania imechukua uamuzi gani, imechukua uamuzi gani wa mwisho kuhusiana na wanajeshi hao wawili waliofariki na wanne walioshambuliwa na kujeruhiwa vikali. Yes, tunasubiria taifa la Tanzania au serikali ya Tanzania iweze kutoa uamuzi au iweze kutoa neno la mwisho kuhusiana na wanajeshi hao wawili waliofariki dunia. Itakuwaje? Tusogelee sisi kwa taarifa kadha wa kadha ili kutaka kujua ya taifa la Tanzania litaamuaje. Endelea kutufollow ili kupata taarifa mbalimbali.
Hii ni KB TV Online. Backlash.